Mlima unaoleta wokovu, mlima uitwao Kalvari. Amka, amka tukwende mlima ule ule wa zamani, mlima unaoleta wokovu, mlima uitwao Kalvari. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Nina habari njema kwako, kwa Yesu kuna raha tele. Ujikane nafsi yako ndugu, nifuate, taji milele ya kungoja. Nina habari njema kwako, kwa Yesu kuna raha tele. Ujikane nafsi yako ndugu, nifuate, taji milele ya kungoja. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Sikiza wito wake Bwana, usifanye moyo mgumu. Sikiza wito wake Bwana, njoo leo mfuate Yesu. Sikiza wito wake Bwana, usifanye moyo mgumu. Sikiza wito wake Bwana, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu. Mwokozi Yesu akuita, mpendwa unaelemewa, usifanye moyo mgumu, njoo leo mfuate Yesu.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine kwa kutupa fursa hii tuweze kuwa pamoja nawe mtazamaji kwa ajili ya neno la Bwana. Mungu aweze kubariki sana na kukaribisha. Inaitwa Elder Moses Ongoro.
Nami ni Elizabeth na tunapenda kuwakaribisha nyote. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ukuu wako na uweza kutufikisha asubuhi ya leo. Tunakualika katika mafundisho haya, ukutane na mtazamaji wetu na sisi pia. Utubariki hata utuandae kwa ajili ya ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo tunaendelea, wapendwa, kitu ambayo tunajaribu kuangalia leo pia ni bado tuko na maswali. Maswali zinaendelea kuingia vilivyo na hatutaki kuacha, ingawa tuliahidi ya kwamba tungesimamisha kwanza tuendelee na topics ya kawaida, lakini tunaona hakuna shida mpaka tujibu haya maswali. Tutaona vile tutafanya ili tuingie katika masomo zingine. Kwa hivyo wacha tuangalie, tuingie kwa maswali ambayo tumeulizwa. Swali la kwanza nasema, je, kuna mwanadamu ambayo ana uwezo wa kutenda miujiza ama kuponya? Nafikiri huyo mtazamaji amekuwa ameuliza hiyo swali kulingana vile mnaona hali vile ilivyo, vile mambo mengi miujiza zinafanyika, watu wanasema fulani ana uwezo, pastor fulani ama nabii fulani is a powerful man of God, anaweza kufanya hii na hii. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Swali hiyo ni kama anataka kuelewa kama kuna mwanadamu ama pastor ama nabii ambao ako kanisani na ana uwezo wa kufanya mambo hayo. Dada Elisa.
Asante kwa ajili ya swali kama hili. Ni vile ambavyo mmesikia kwa mzee Ongoro ya kwamba tuko katika uwanja wa maswali na bado tunaendelea kukutana nayo na kujibu pasi na uoga, kwa sababu sio sisi ambao tunajibu bali ni neno lake Mungu kwa uweza na nguvu zake. Ukweli ni kwamba kuna watu ambao wanajisifu wana uwezo, but wacha tuangalie katika kitabu cha Yohana sura ya 15, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 5 nitasoma. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Aha, tunapata ya kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kufanya miujiza asipokaa ndani ya Yesu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba jambo hili ni la uhakika. Mwanadamu hawezi asipokaa ndani ya Yesu. Acha tumalizie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Tutasoma mstari wa 4 hadi wa 7 ambao unasema hivi: pana tofauti kati basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Tunaona ya kwamba karama zinatolewa kwa sababu umekaa ndani ya Yesu na yeye amekaa ndani yako. Sasa anakupatia karama tofauti tofauti, lakini anasema Roho ni huyo mmoja anayetoa. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule, bali kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hivyo hakuna mwanadamu aliye na uwezo isipokuwa ni Mungu. Na kama kuna mmoja anatenda miujiza ambayo inashangaza watu, basi ni Roho yule yule ambaye anafanya kazi ndani ya huyu mtu ambaye amekaa ndani ya Yesu.
Asante. Kwa hivyo tunapokuwa ndani ya kanisa, katika imani, katika kanisa la Kristo, chenye inatakana ifanyike pale, chochote inapofanyika inatakana ifanyike kwa uwezo wa Mungu, sio uwezo wa mwanadamu, sio uwezo wa pastor ama nabii. Kusema ya kwamba maybe you can say I'm a powerful man of God, kuna vitu zingine ambao ninajulikana ya kwamba nafanya. No, it is God, yani Mungu ndiye anayefanya mambo haya yote ndani yetu. So katika kanisa kuna mambo mengi ambayo inafanyika, na ndio swali inatokea, je, mambo haya yote ambayo inafanyika, kuna uwezekano ya kwamba mtu anaweza kufanya hata miujiza kwa nguvu zake yeye mwenyewe? Ambao sasa Mungu hajahusika.
Jibu ni kwamba ni ndio, anaweza kufanya, kwa sababu maandiko yanatushuhudia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 20 hadi 22 ambao inasema hivi: lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Kwa hiyo kuna wale ambao wanafanya hiyo miujiza kwa nguvu zao na uwezo wao. Je, tusome 21. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Kwa hivyo kuna wengine wana vitisho Bwana. Anasema kama usipotoa laana inakufuata. Weka yako, weka kwa bahasha ulete hapa.
Lete kwa madhabahu, usimwogope. Kama si Mungu ambaye hakumtuma hakuna kitu kitatokea. Kwa hivyo kwa ufupi, kuna wale ambao wanafanya kwa nguvu zao.
Ni kumaanisha Kumaanisha mara nyingi naweza kuona mtu anasema natabiri kwa jina la Bwana, natabiri jambo fulani, naona kama utakuwa tajiri, naona kama utanekwa na, yani anafanya hayo kwa jina la Bwana, na pengine Bwana hajamtuma. So kuna uwezekano ya kwamba mtu anaweza kutenda miujiza kwa kutumia nguvu zake mwenyewe, lakini anatumia jina la Bwana.
Hajamtuma.
Na tunaona Mungu bado anaendelea. Kuna mambo mengi ambayo Mungu alisema, kuna manabii wengi kama hao ambao wanatokea.
Watatokea. Katika kitabu cha Yeremia, na tutasoma mstari wa 14 na sura ya 14. Ama Yeremia 14:14 nitasoma. Inasema hivi, mstari wa 10. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Kwa hivyo tunaona mioyo ya manabii ambao hawakutumwa na Mungu wanawahadaa watu, wanawadanganya. Mungu anasema hakuwatuma. Kumbe kuna wengine ambao wanafanya kazi hii ya unabii na kutabiri kwa nguvu zao wenyewe
Wenyewe. Na wanatumia hiyo kama njia ya kupata mapato tu.
ya kupata mapato.
Sasa hapo kitu ambao naona Mungu anasisitiza ni ya kwamba wanapofanya, wanafanya kwa jina la Bwana. Anatoa unabii kwa jina la Bwana, lakini Bwana hajamtuma.
Hajamtuma.
Anasema umepona kwa jina la Bwana na Bwana hajamtuma.
Hajapona.
Nasema ninakutabiria kwamba utakuwa tajiri kwa jina la Bwana na Bwana hajamtuma. Sasa hawa, kwa sababu tumeona yale ambao inaweza kufanyika kwa uwezo wa Mungu, ambao Mungu mwenyewe ndiye anafanya kupitia juu yako, lakini kuna ile ambayo anafanya kwa nguvu zake kupitia kwa jina la Bwana. Je, Yesu alisemaje juu ya watu kama hawa?
Nafikiri tutaangalia kitabu cha Mathayo 20, Mathayo 7 samani. Mathayo 7 tutasoma ule mstari wa 21 hadi 23. Sasa we kama una Biblia yako we pia ushike tuweze kusoma pamoja. 21 hadi 23 inasema hivi: Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hivyo siku ile Yesu atawakataa. Unajua hakuna nabii ambaye anafanya mambo kwa kuto kutumainisha watu mambo yajayo, ambayo ni ya ufalme wa milele, ambao kiongozi ama mfalme wake ni Yesu. Na wanatumia maandiko matakatifu, mtazamaji wetu, lakini anasema ya kwamba watakataliwa. Sasa kama huyu nabii atakataliwa na mimi namuamini, akikataliwa na mimi nitakubalika, mimi na yeye tutakuwa pamoja. Ndio Yesu akaonya akasema, viongozi vipofu wakiongoza vipofu wenzake wataanguka wote wapi? Shimoni.
Pengine hapo dada Elizabeth, kuna jambo ambao naona Yesu anasisitiza pale ambao Mungu alikataa katika hiyo Ufunuo Kumbukumbu la Torati mahali tumesoma. Amesema hao watafanya kwa jina la Bwana. Anafanya mambo yake lakini anafanya kwa jina la Bwana.
Lakini anafanya kwa jina la Bwana,
Na Yeremia pia amesema kuna wale ambao manabii hawa wanakuja wanafanya vitu kwa jina la Bwana lakini mambo yao.
ni mambo yao.
Sasa hapa tunaona tena Yesu anasisitiza ile, anasema sisi siku ya mwisho
Atasema siwajui
na walikuwa na watakuwa wanasema tulifanya
kwa jina la Bwana
tulifanya unabii kwa jina lako, tulifanya hii kwa jina lako, kwa sababu tumepata Mungu ndiye atakana anayefanya, lakini sio wao.
la sio wao.
So kuna lazima
Tumeona hata pale juu ya kwamba bila yeye hatuwezi neno lolote.
lolote.
Tunakaa mkebe ama mbao ama debe ama box, Hiyo box ukiweka hapo itatupwa, haiwezi kufanya kitu. Lakini kama wewe utaichukua uweke ndani vitu, itakuwa ya maana.
Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambacho tunajifunza hapa kulingana na hiyo swali, tunaona kwamba kuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi hii kwa nguvu zake mwenyewe na kwa akitumia jina la Bwana. Lakini hapo ndio Yesu anasema anangoja watu na kiboko siku ya mwisho. Kuna wale ambao watakuja wanamwambia, ulifanyaje siku hiyo ya mwisho? Nilifanya miujiza kwa jina lako, nilitoa unabii kwa jina lako, nilitoa mapepo kwa jina lako. Unaona, nilifanya, nilifanya. Hapo ndio atakwambia ondoka kwangu, sikujui. Kwa sababu kuna ile kazi ambayo Mungu anatakana afanye ndani yako. Hiyo huwezi kujisifu, huwezi kusema nilifanya, unasema Mungu alifanya hii ndani yangu. Bwana alifanya hii ndani yangu. So swali ambao tunauliza hapa, mtazamaji, je, hata hao ambao wanafanya kwa jina, kwa nguvu zao wenyewe wakitumia jina la Bwana, pia wanaweza kufanya miujiza ambao ni kweli ama saa nyingine ni uongo tu?
Hilo ni swali zuri ya kwamba je, hawa manabii wa uongo wanaweza kufanya miujiza mingine ambayo inaweza kutendeka? Tusome Kumbukumbu la Torati 15, tuanzie mstari 13, samani. Kumbukumbu la Torati 13 tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu tutaenda tuangalie katika Matendo ya Mitume. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo yanaweza kutokea. Nabii akizuka akisema kitu ama ameota ndoto amekuambia ikatokea, alafu unaona anakuambia kuja kwa madhabahu, njoo tuabudu. Unapata sanamu kubwa. Huyu mtu ni muongo, amesema ni muongo. Usisadiki, kwa maana Mungu anatujaribu sisi watu wake, aone kwamba huyu nabii atatuvuta ama sisi tutamvuta yeye aje kwa Mungu, ama sisi tutabaki kwa Mungu wetu. Ndio unaona anaruhusu manabii wa uongo waweko na wafaulu.
Na anasema ya kwamba anaweza kusema njooni muone miujiza, na hiyo miujiza itakuja tendeka.
Itatendeka.
Lakini kuna uwezekano ya kwamba baada ya kukualika ya kwamba muone miujiza na imetendeka, kuna uwezekano ya kwamba atakutoa nje ya amri za Mungu.
Yeah.
Sasa hapo ndio Mungu anasema ya kwamba hata kama ametenda kitu cha kweli, ameota ndoto na amekuambia, ametafsiri na amesema itafanyika, nimefanyika. Kitu cha pili, mgoja atakwambia uende utii amri za Mungu, uende uabudu Mungu gani. Ikiwa anakutoa nje ya amri za Mungu, Mungu anasema wachana na yeye.
Ukatae.
So hapa ndio tunaona ya kwamba kuna uwezekano ya mtu kusema ya kwamba ana uwezo, like that person is ako na uwezo, kwa sababu ni power, au ni, ana uwezo wa kutabiri, ana uwezo wa kutenda miujiza na inafanyika. Sasa hapo ndio Mungu anasema ya kwamba jifunza jinsi ya kutofautisha. Na utaona ya kwamba kuna wale wa uongo watasema mimi nafanya, we are, yani tunafanya kwa nguvu zetu. So kuna wengi kama hao ndani ya kanisa. Mwalimu.
Hata si wakati huo tu wa zamani. Yaani manabii hawa tunachosema mtazamaji wetu ni kwamba hawa watu wako tangu zamani na wamesumbua sana watu wa Mungu, mpaka Mungu anasema huyo nabii sasa atakufa. Akifikia hapo maana yake wamezidi. Hebu tuone katika Matendo ya Mitume 16, 16 mpaka 19. Tuone manabii walisumbua hata wakati wa hawa mitume. 16, 16 hadi 19, kitabu cha Matendo ya Mitume. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Sasa unaona huyu msichana amewekwa tu kwa makusudi na analipwa.
Mwalimu, ningependa usome mstari hiyo wa 19.
Wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya watu wa mji.
Sawa, tunaona kama shida kubwa ilikuwa ni njia ya kupata faida, fedha, kupanda mbegu. Lakini sasa nataka tuanzie tu mahali tumeanzia pale. Walikuwa naenda mahali pa kusali.
Kusali.
Which means mambo haya yalikuwa yanafanyika kanisani.
Kanisani.
Na sasa wanapoenda mahali ya kusali kuna yule msichana ambao ako na roho.
Ako hapo.
Roho Na inatabiri ukweli,
Kazi yake ni kutabiri. Na tulijikuta huko wakati mwingine, si ndio mtazamaji wetu? Hatukupona. Lakini sasa maandiko yametuamsha. Imesema hao watu ni wa faida. Na kweli watabiri wako katika kanisa.
Tena sijui kama bado hiyo ni kesi peke moja peke yake.
Pahali pa kusali.
Kuna kesi zingine ndani ya Biblia wakati wa agano, wakati wa mitume. Mambo ya kutafuta fedha na kutumia nguvu na roho ambao ya utambuzi, ambao kama yule msichana ako na roho ambao ukienda pale anasema hawa watu ni watu wa Mungu wanahubiri njia ya wokovu.
iko Ni watu wa Mungu. Si anasema ukweli.
Na mtu ambao ako na roho kama hiyo akikwambia, akikuhubiria juu ya wokovu, unasema basi hii ni roho ya kweli.
Na
Lakini kumbe anakudanganya na anatabiri, anakuambia ukienda kwake anakuambia wewe ni fulani, hata kama hujawahi kutana na yeye anakuambia wewe ni fulani, jina yako ni Moses. Unashangaa huyu alijua namna gani?
Alijuaje?
Kumbe ana roho ya utambuzi, na hiyo ikaingia ndani ya kanisa.
Pepo la uaguzi.
Na wakafikiria kwamba wengi wakachukua ni roho ya Mungu. Na you see? Na kuna cases.
Sababu alikuwa giza. Sasa wacha tuangalie Matendo haya ya Mitume 8, mstari wake ni wa 9, ni tukiendelea. Anasema hivi, Matendo 8:9. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo.
Mwalimu.
Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Sasa huyu mjamaa bwana alifanya mambo kwamba alipoona Filipo anafanya miujiza kushinda yake. Tunajua yake ilikuwa ya uaguzi, ya kutumia pepo.
Lakini ajabu hapa, anapofanya kabla hajabatizwa, na pia ako ndani ya kanisa, alikuwa anafanya miujiza ya ajabu mpaka watu wanasema huyu ni mtu wa uwezo wa Mungu.
alibatizwa. Yuko ndani. Ni Mungu. Mungu mkuu.
Uwezo wa Mungu mkuu. Sasa watu wanaona kama huyu a powerful man of God na wanamheshimu kuanzia mtoto mpaka watu wakubwa.
Huyo ni nabii mkubwa mpaka mdogo mkubwa.
Sasa ni mtu wa aina gani akiwa ndani ya kanisa?
Huyu mpaka utampigia magoti.
Ndio wanadanganya watu, wanasema kwamba wana uwezo. Kulingana na hiyo swali ni ya kwamba kuna watu kama hawa ndani ya kanisa wamebatizwa, wako kama yule msichana ndani ya kanisa, lakini watu wanasema powerful man of God, kumbe wanatumia uwezo wao na wanadanganya wengi.
Wanatumia uwezo. Na huu uwezo hata si wao, ni wa shetani. Kwa sababu acha tuangalie mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, Akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana. Sasa tunaona kwamba ye huyu Simoni ingawa alikuwa kanisani, lakini moyo wake hauko unamwelekea Mungu.
Yeye alikuwa na mambo ya fedha.
Alikuwa na mambo ya fedha, ya kwamba akipata uwezo na nguvu maradufu kupitia kwa Roho Mtakatifu, basi atakuwa tajiri.
Sema receive.
Unajua Petro anasema wewe unafikiri Roho wa Mungu inapatikana kwa mali.
Kipawa cha Mungu unauza.
Unaona? Na saa hii watu tunataka mali, tuheshimiwe.
Ni wangapi wanauza kwa kutoa fedha?
Kwa hivyo hatutakuwa na sehemu na jambo la wokovu wa Mungu. Ndio unaona kule tumesoma Mathayo 7:21 anasema ya kwamba siku hiyo atawakataa akisema sikuwajua, kwa sababu anadhani ya kwamba kipawa cha Mungu kinapatikana kwa mali. Hata kule Kumbukumbu la Torati anasema nabii kama huyo atakufa.
Kwa hivyo mwalimu, ni kama hapo ni kama Biblia inasisitiza ya kwamba kama kipawa cha Mungu haiwezi kubadilishwa na mali. Na je, wangapi ambao wale ambao huwa wanafanya kazi hiyo ndani ya kanisa na wanasema tuma fedha hii ni kuombee, tuma 310 ni kutabirie, tuma 1000 ni kuombee. Yaani hao unafikiria wanafanya kazi gani? Na wako ndani ya kanisa. Ndio Biblia inasema manabii kama hao watakufa kwa sababu wanafanya kinyume cha mapenzi ya Bwana. So kitu ambao tunajua ya kwamba kipawa cha Mungu huwezi ukatoa pesa, huwezi kutoa pesa ili mtu akuombee, ale mtu akutendee miujiza. Sasa hizo ndio miujiza ambao Yesu atakuja kwa sababu sikujui, kwa sababu walikuwa wanafanya kwa nguvu zao wakitumia jina la Bwana. So hiyo ndio tuangalie. Maybe tuangalie swali la pili. Anasema je, kuna uwezekano ya kwamba kama wewe ni mchungaji na pia wewe unatoa unabii, wewe unafanya miujiza, wewe unatabiri, unahubiri, unafanya kazi hizi zote, vipawa hizi zote huko nayo unafanya mahali pamoja. Hiyo ndio nafikiri swali la huyo mwenzetu.
Hapo tutapata mafungu mawili kutoka katika vitabu viwili. I'm sorry. Tunaangalia Warumi 12 mstari wake wa 6 hadi wa 8, alafu tutamalizia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12, tutasoma mafungu kama 4 hivi ama 5. Tutakuwa tumemaliza kujibu swali hilo ambalo nitasoma. Warumi 12 kuanzia 6 anasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema zilizo mbalimbali, kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimia kwa bidii, wenye kurehemu kwa furaha. Kwa hivyo tumepewa kila mtu na karama yake ama uwezo ule ambao Mungu ameweza kutugawia kila mmoja wetu. Hatusemi ya kwamba mmoja tu ndiye anaye kila kitu. Yeye ndiye atafundisha, yeye ndiye ataimba, yeye ndiye atahubiri, yeye ndiye ataenda kupika huko apee watu chakula wakule. Yeye hawezi hizo kazi, lakini Mungu ndiye amezigawanya kuwa na karama tofauti tofauti, si moja. Kwa hivyo tutamalizia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, sura yake ni ya 12, taanzia mstari wake wa 4, alafu nitaruka nisome wa 7, alafu twende wa 28 mpaka 31. 4 inasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba karama tulizopewa ni tofauti. Ndio unasikia yeye anaitwa mchungaji kwa sababu yeye anasimamia maelfu ama makumi, maelfu. Kuna wale wanasimamia makumi, kuna wale wanasimamia mamoja, wale wanasimamia, yani tunasema hivi, kuna huyu mchungaji ambaye anasimamia district mzima ama kanisa nzima. Alafu kuna wale viongozi ambao wanasimamia vikundi katika maestate yetu, na kuna mashemasi. Yani si yeye atafanya kazi hizo zote, na kuna waimbaji. Alafu sasa wacha tuangalie mstari wa 7 ambao unasema hivi, katika huo mstari wa 7 sura hiyo ya 12 ya Wakorintho wa kwanza. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Aha, ukiwa mchungaji ukipewa hiyo kazi ni kwa kufaidi mwingine. Hata yule mwimbishaji anafaidi wengine, si yeye peke yake. 28 inasema hivi, na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza ni mitume ambao wanatumwa kwenda nje, wa pili ni manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Tunaona Mungu ndiye anayetoa. Je, swali, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo na waonyesha njia iliyo bora. Kwa hivyo njia iliyo bora ni kwamba kila mtu ashike ile Mungu amempea. Kuna watu hawaridhiki. Kuna watu hawatosheki. Yeye ni mwimbaji, anataka kuwa mchungaji, na hiyo karama hana. Anataka kuwa anayeombea mgonjwa, mponyaji wa wagonjwa, na hiyo hana. Ndio unaona anaenda.
Unajua dada Elizabeth, mahali kuna shida. Biblia inatoa mashauri ya kwamba kila mtu amepewa at least karama, pengine moja moja, kwa sababu mwili iko na viungo vingi, yuko na mkono, na hii mkono hawezi kuja mara inataka kutembea, inataka haiwezekani.
Kwa mguu, mara inataka ikuwe macho, haiwezi.
So hapa ndio unaona kwamba anauliza, je, kuna wengine wote wanaweza kuongea katika ndimi?
Wote ni manabii.
Sasa unaenda kwa makanisa unapata mtu kanisa nzima wote wanataka kuongea katika ndimi. Kila mtu raba shandarati pabora na kelele yote, kila mtu anataka kufanya. Na Biblia inaweza, je, inawezekana ya kwamba wote wanaweza kufanya hiyo? Sio wote.
Wote waongee kwa lugha.
Na kila mtu maybe pastor peke yake ndio anataka atabiri, anataka aombea watu, yeye ndiye ako na kipawa peke yake.
Awe na kila kitu. Tena akusanye sadaka.
Ni ngumu.
Tena aende kuimba.
Na swali hiyo, swali ambayo sasa inakuja, je, inamaanisha mara nyingi tumeona ni pastor peke yake ndio anaonekana kama kwamba ako na roho, na yeye ndiye ako na kipawa, yeye ndiye anaweza kufanya miujiza, yeye ndiye anaweza kutabiri, ndiye na kufanya mambo haya. Is that hiyo ndio ilikuwa mpango ya Mungu? Kiongozi peke yake ndiye awe na hiyo roho.
Asante sana kwa swali zuri. Naona watazamaji wetu mko chonjo kwa maswali. Anauliza sasa, kuna uwezekano mchungaji pekee aweze kuwa na roho yeye peke yake? Jibu, hapana. Mungu ndiye anayetoa roho kwa watu wote. Matendo ya Mitume 2:17, alafu nitasoma na 18, alafu tutamalizia Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7. Acha nisome mstari wa 17 wa Matendo ya Mitume sura yake ni ya 2. Nasema hivi, kwa sababu alikuwa amehesabiwa. Matendo ya Mitume 2, sorry, nimesoma 1.
Mbili kumi,
17:2 nasema hivi, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa hivyo tunaona Roho wa Mungu anamwagwa kwa watu wote ambao wamelishika neno lake, wale ambao usisahau ya kwamba tunaokaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu.
Sasa tunaweza kufanya mambo yote. Lakini kama sivyo ni vigumu. Ndio unaona anasema wale wanaokaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yake wanamwagiwa Roho wote.
Sasa hii mambo gani hii tunapoona kama Mungu ameahidi ya kwamba siku za mwisho ambao ni wakati huu, Yesu alisema mkiniamini mtazika amri zangu na nitawapa Roho Mtakatifu. Hakusema kiongozi peke yake, hakusema ni pastor peke yake ama ni nabii peke yake, lakini watu wote. Na inakuwaje ya kwamba siku hizi washiriki kazi yao ni kukaa hapo
wanangoja
kiongozi, pastor, nabii ndio anasema sasa mtu anaweza tembea kwa barabara, pastor yangu ana miujiza, anatenda miujiza, pastor yangu ana uwezo, pastor yangu njoo uone pastor yangu awatabirie, awaombee, awaponye.
Ati njoo, njoo akutabirie.
Pastor yangu ndio ana uwezo wa kumwaga mafuta. Hata kwa kila kitu ni pastor, pastor ni nabii peke yake. Na je, hawa washiriki wengine wako na roho ama hawana roho?
Sasa acha tumalizie mstari wake wa 7 wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 4. Mstari wa 7 unasema, maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Kwa hiyo tunaona kuna watu ambao wamepokea na wanajisifu, wanafikiri ni yao. Si yao. Wao wamepokea kutoka kwa Mungu na hakuna haja kujisifia.
Asante. Kwa hivyo tuangalie, tuone kama dakika chache hizi imebaki, tuangalie swali la tatu. Zingine tuta postpone siku zingine. Swali la tatu inasema Wasabato wanashutumu wanaume ambao wanaomba wakiwa wamefunika kichwa huku wanatetea wanawake kufundisha kanisani. Akatoa Wakorintho wa kwanza 14 aya 34 na Wakorintho wa kwanza 11 aya 7. Alafu akauliza, je, swali yake ni je, ni mbinu ya kutetea SDA?
Asante. Na nafikiri mtazamaji wetu utakubaliana na sisi ya kwamba hatujawahi kufundisha jambo kama hili, ya kwamba tunawashutumu wanaume, tunawatetea wanawake. Hatujawahi. Pengine mtazamaji wetu amekutana na wenzetu huko nje akaanza kupambana nao na wakarushiana maneno, lakini maneno haya yanatoka katika maandiko. Ndio tulisema ya kwamba lazima uelewe maneno magumu ya maandiko haya ndipo utajifunuliwa akili. Sasa tuangalie hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake ni wa 34 ambao tumeweza kupewa. 34 inasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Hiyo ni mstari ambao ametupatia. Sasa mstari wa sura ya 11 mstari wake wa 7 anasema hivi, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Sasa tunataka kuangalia katika maneno yake. Haya ni maswali ambayo amekuwa nayo kupitia hayo maandiko.
So kuna mambo mawili hapo ambayo maybe kama tunaweza gusa kwa haraka. Kuna hiyo mambo ya mwanamke kunyamaza ndani ya kanisa.
Naona.
Na anapotoa hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata watakana kuimba ndani ya kanisa, hawakuomba.
Hawatakani kufanya chochote.
Yaani yeye kuja siku ya ibada, kuja tu akae tu hapo, arudi nyumbani.
Akae tu. Kisha arudi.
Kama kuna jambo aulize bwana yake huko nyumbani.
Na kama ana bwana na amekuja church.
Hapo ndio sasa kizungumkuti.
Sasa wacha tuangalie Petro wa pili 3 ambaye inasema hivi. Katika Petro anasema ya kwamba maneno ya huyu Paul usipoyaelewa utapata shida. 2 3 mstari wake ni wa 15, 15 hadi 17 inasema hivi. Acha nisome 15. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paul Alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu.
Sasa kwa hivyo, kwa sababu naona Petro ametoa onyo pale kwamba kuna watu ambao wanaposoma nyaraka za Paulo, akipata Paulo amesema jambo fulani anaichukua kivingine na anaenda anaingia nayo kwa shimo.
Haelewi, haelewi.
Sasa hii mambo ya wanawake kunyamaza ndani ya kanisa alimaanisha nini?
Yaani wanyamaze tu, wakae tu.
Hii neno kunyamaza hii ni wanawake Ama ni hao wanaume wanaruhusiwa kuongea ndani ya kanisa wakipigapiga kelele?
Wacha tuangalie Timotheo wa pili 3. Timotheo wa pili 3, nitaanzia ule mstari wake wa 15 na 17. 3:15 na 17. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Kwa hivyo, Mwalimu hapo, unapomalizia pale, tujue ya kwamba sio unapoonywa, neno la Mungu linapokuonya usione kama fulani anakustumu ama anakutusi ama nini.
Alafu ningependa nimalizie.
Chukua tu maandiko positively, kwa sababu wakati huo Mungu ndiye anakustumu na ndiye anakurekebisha kupitia kwa maandiko, na ukifuata njia hiyo hiyo utakuwa mkamilifu. Sasa hata hii mambo ya mwanamume kuingia ndani ya kanisa akiwa amevaa kofia, na Biblia inasema ya kwamba inatakana usifunike, asifanye hivyo.
Asifanye hivyo.
Sasa utaona kwamba MSD anakustumu. Hapana, sio hivyo. Maandiko ndiyo imekurekebisha ya kwamba unapoingia ndani ya kanisa wachana na mambo ya kofia. Na mwanamke pia anapoingia ndani ya kanisa anaruhusiwa kuomba na kuimba na kuhutubu, bora tu afunike kichwa chake. Wote wanaume na wanawake wanaruhusiwa kuomba ndani ya kanisa na kuimba na kuhutubu. Hiyo kazi imeruhusiwa. Kitu ambayo imekataliwa, baby, kwa sababu ya nini tungeangalia kitu ambayo imekataliwa ni nini katika Habakuk 2, ama jambo lingine ulikuwa unataka kusoma pale, lakini soma tu hiyo Habakuk.
Wacha tusome Habakuk kwa sababu ya muda.
Habakuk 2 aya 20, aya 20.
Habakuk.
Hapo unapata ya kwamba Mungu anasema kuna condition, kuna utaratibu. Unapoingia ndani ya kanisa kuna utaratibu wake. Hakuna mambo ya kupiga kelele, inatakana unyamaze. Na hiyo kitu Mungu ametoa onyo hiyo kwa watu wote ambao wanaweza kupiga kelele ndani ya kanisa.
Inasema hivi, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake.
Kimya. Nao, Tukiwa mbele za Bwana, onyo ni ya kwamba nyamaza. Mambo ya kupiga kelele, kuongea, unakuta mtu anaongea na mwingine na mko ndani ya kanisa, mwingine anasema sijui biashara yake ama nini. Dunia yote inyamaze. Wewe ukiwa ni mwanamume, ukiwa ni mwanamke, wote hakuna ruhusa kupiga kelele, mnyamaze. Hiyo ndio Mungu anasema.
Na maneno yawe machache tu.
Yes. Sasa ukiwa ndani, tunapoingia katika kanisa wa Korintho mahali Paulo anamwambia wanawake wanyamaze, shida ilikuwa ni nini?
Unapokuwa ndani.
Hebu turudie pale mahali ulikuwa unataka kusoma pale.
Asante. Pale mahali nilikuwa nataka kusoma ni Wakorintho wa kwanza 11.
Ningependa usome 14 hiyo, urudie 14 kuanzia 33.
14:33. Alafu hiyo ingine wacha ikae. Nasema hivi 33. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Ndio 34 hiyo mahali alisoma.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, Kama vile inenavyo Torati nayo. Na wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize.
Luka 39.
39. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, lakini mambo yote na yatendeka kwa uzuri na utaratibu.
Hiyo ndio kitu ambao Paulo alikuwa amekataza katika kanisa la Wakorintho. Kila kitu ifanyike kwa uzuri na utaratibu. Mungu sio Mungu wa machafuko. Mwingine anaongea kwa ndimi huko, mwingine ananena hapa, oh, mwingine raba shandaratina. Kila mtu, yani machafuko hayo ndio Mungu amekataa. So ndio katika kanisa hilo wanawake walikuwa wamezidi sana na hiyo mambo ya kunena, Anakatisha mambo ya kunena katika ndimi hiyo.
Na makelele hata saa hii.
Hiyo chapter 14 yote shida ni kunena kwa ndimi. Na wenye ambao walizidi sana ni wanawake. Wanapiga kelele ndani ya kanisa hiyo. Ndio Paulo akasema no, stop. Kunena, kutaka kunena mmoja ama wawili. Na tena
Na inakaa walikuwa wanaulizana ulizana, na anasema ukitaka kuuliza enda nyumbani. Kwa maana hapa anasema katika 5, bali kila mwanamke asalipo na au anapohutubu bila kufunikwa kichwa iwaaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Kwa hiyo anaposema mwanamke afundishe, asali na ama ahutubu au ahubiri, amekubalika.
Asante. Kwa hivyo tufikia pale kwa sababu time yetu imeisha. Tunaona ya kwamba mwanamke anaruhusiwa kuomba ndani ya kanisa, kuimba ndani ya kanisa na kuhutubu. Mwanamume pia anaruhusiwa kufanya hiyo, lakini kwa utaratibu. Kitu ambao imekatazwa ni kunena kwa ndimi, kupiga kelele, kuulizana maswali. Wanawake walikuwa wamezidi, na Biblia Mungu amesema wanadamu wote wanyamaze. Ikiwa Mungu ako ndani katika kanisa, utaratibu na unyamaze. Mambo ya kelele, mambo ya kunena nena hovyo hovyo, hiyo imekatazwa. Kwa hivyo wengine, kwa sababu ya time, tutakuongezea mafungu zingine. Fikie pale mwalimu.
Tutafanya wiki ijayo. Baba wetu, tunakushukuru sana kwa uaminifu wako mpaka saizi. Kuna maswali tata kwa watumishi wako ambao wanasikiliza kipindi hiki. Tunaomba utusaidie na pia uwasaidie kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu kuyaelewa vyema, ili tuweze kuwa na utulivu miguuni pako kila Sabato. Asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Asante. Kwa hivyo Bwana aweze kuwabariki. Ukitaka kupata mafundisho zaidi, enda kwa YouTube Biblia Husema Bungoma Central. Just subscribe na utapata mafundisho hayo zaidi. God bless you.
Lango la rehema bado lingali wazi, Mwokozi Yesu atusihi tukimbilie, si wa dhambi, atusafi, atufanye wana wake tena. Ila sisi bado tumezama dhambini, twadhani kwamba ni mzaha, tutajikuta matatani, lango la rehema litapofungwa. Lango la rehema bado lingali wazi, Mwokozi Yesu atusihi tukimbilie, si wa dhambi, atusafi, atufanye wana wake tena. Ila sisi bado tumezama dhambini, twadhani kwamba ni mzaha, tutajikuta matatani, lango la rehema litapofungwa. Ipo siku Mikaeli jemedari tutasimama na kutangaza, imekwisha, lango la rehema sasa limefungwa. Watakatifu wazidi pale na wenye dhambi wazidi dhambini. Mimi ni ombi langu siku hiyo niwe kwake Kristo. Ipo siku Mikaeli jemedari tutasimama na kutangaza, imekwisha, lango la rehema sasa limefungwa. Watakatifu wazidi pale na wenye dhambi wazidi dhambini. Mimi ni ombi langu siku hiyo niwe kwake Kristo.
Wa Nuhu, mahubiri yalikaidi, Mungu kapatwa na ghadhabu, kawaangamiza walioupuuza wito, walioingia safina nikaponea. Mungu mwenyewe akiwahifadhi, yeye wa pendo na huruma, lengo lake tuurithi ufalme. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, mahubiri yalikaidi, Mungu kapatwa na ghadhabu, kawaangamiza walioupuuza wito, walioingia safina likaponea. Mungu mwenyewe akiwahifadhi, yeye wa pendo na huruma, lengo lake tuurithi ufalme. Ipo siku Mikaeli jemedari utasimama na kutangaza, imekwisha, lango la rehema sasa limefungwa. Watakatifu wazidi mbele, nao wenye dhambi wazidi dhambini. Mimi ni ombi langu siku hiyo niwe kwake Kristo. Ipo siku Mikaeli jemedari utasimama na kutangaza, imekwisha, lango la rehema sasa limefungwa. Watakatifu wazidi mbele, nao wenye dhambi wazidi dhambini. Mimi ni ombi langu siku hiyo niwe kwake Kristo. Ipo siku Mikaeli jemedari utasimama na kutangaza, imekwisha, lango la rehema sasa limefungwa. Watakatifu wazidi mbele, nao wenye dhambi wazidi dhambini. Mimi ni ombi langu siku hiyo niwe kwake Kristo. Ipo siku Mikaeli jemedari utasimama na kutangaza, imekwisha, lango la rehema sasa limefungwa. Watakatifu wazidi mbele, nao wenye dhambi wazidi dhambini. Mimi ni ombi langu siku hiyo niwe kwake Kristo.